Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kupata ushindi wa leo. Hilo ndilo kubwa.
Karibuni maswali kwa
Ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo, kwa maana kwamba ku maintain performance inategemea na ushindani yenyewe jinsi ulivyo. Nyinyi mnanuia vizuri, mnajiandaa vizuri, lakini mkiamini kabisa kwamba mnaenda kukutana na watu pia ambao nao pia wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo kupata performance ambayo ina consistency inategemea ni wakati upi, lakini kwenye mpira kupanda na kushuka ni sehemu ya mpira. Mabadiliko ya kawaida tu, ilikuwa mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo si kwamba tulimsubstitute kwa sababu ameumia au alikuwa na jambo lolote, na hapana. Tuliona tu kwamba unajua na wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu kidogo, sasa ukipata muda wa kumpumzisha unapumzisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida tu. Kwa hiyo si kwamba kulikuwa kuna jambo lolote kupelekea kufanya mabadiliko ya lazima. Kwanza nataka niseme kitu kimoja, Chama ni mchezaji wa Simba na akifanya vizuri anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inaweza kawa kwa namna moja au nyingine amechagiza ushindi wa leo, lakini kuwepo kwa Chama peke yake si kusema kwamba ndio kila kitu kimekuwa kwa sababu ya Chama. Kwa sababu mechi zote ambazo Chama hakucheza, tumedraw moja, tumeshinda mbili. Chama alikuwa hayupo. Na leo amekuja, tumeendelea kushinda. Kwa hiyo nikiri tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wangu wazuri ambao walikuwa wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ametimiza wajibu wake vizuri. Wewe kwa mtazamo wako? Mimi ninachoshukuru ni kwamba wachezaji wangu wamekwenda kucheza kwa mujibu tulivyo train na jinsi tulivyoelekezana, na mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Kwa sababu unaweza ukaperform vizuri, ukacheza vizuri na ikawa siku sio ya kwako na matokeo mazuri usiyapate vile vile. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili niwashukuru wachezaji wangu, na mwisho niwashukuru mchezaji wangu wa 12 ambaye ni fans wetu, mashabiki wetu, wana Simba kwa ujumla wao walipokuja kwa support wenzao 11 ambao walikuwa kwenye field. Kwa hiyo ushindi huu ni wa wetu sote, sisi tuliocheza na wale waliokuja kushangilia. Hilo ndilo kubwa.
Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu Simba kwa matokeo ambayo wameyapata. Kiukweli ni kwamba Simba walitumia nafasi vizuri na walitumia makosa ambayo tuliyafanya, na kama mnakumbuka tulikuwa na game plan ambayo tulikuwa tumejaribu kuitengeneza, kuiendeleza ile ambayo tulikuwa tumeifanya katika last match, lakini tuliona within 5 minutes imefail, tukajaribu kurudi katika mfumo wa kizamani, lakini bado katika uchezaji wetu tumeweza kuruhusu Simba kuweza kudominate mpira na kuweza kutumia nafasi ambazo wamezipata. Kwa hiyo ni makosa tu ya kiufundi, ya kiulinzi ndio yamesababisha kufungwa magoli mengi kiasi hicho. Lakini hata hivyo tumejitahidi kidogo, kipa amejitahidi kidogo, pengine ilikuwa zaidi ya hayo. Na Simba wako katika ubora wao, wamecheza, wamepata na wachezaji wengine ambao walikuwa hawajacheza, wana fighting spirit. Kwa hiyo imewaboost wakapata matokeo. Basi nadhani hakuna kingine, ni kujipanga tu kwa ajili ya kuangalia michezo mingine. Lakini niseme tu kwamba game ilikuwa kwetu sisi haikuwa game kama vile ambavyo tunavyocheza kawaida yetu. Pia na game plan ambayo tulikuwa tumecheza karibuni mechi mbili zilizopita, lakini tuliona imefail kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kuweza kudominate. Kwa hiyo tulikuwa tunafika late kwenye kufanya marking. Sasa na mtu ambaye anajua kukaa na mpira, ukichelewa kumpa harassment, matokeo yake anatumia vizuri zile nafasi ambazo zinakuwa created. Kwa hiyo sisi tumezitengeneza nafasi, yani tumezizembea kuziziba nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Tumekuwa na uzito kidogo katika kurekebisha pale ambapo kosa linajitokeza. Utakuta tunapoteza mpira pengine katikati, lakini kutafuta namna ya kurecover ule mpira kuja kwetu tena, tunakuwa tunasahau, matokeo yake tuna create gap, wanapitisha, wanapata magoli mengi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ambavyo Simba ametumia advantage ambayo sisi tulifanya makosa mengi sana. Matokeo hiki sisi kama nilivyosema toka mwanzo ni matokeo ya mpira na inatufanyisha tunakosa confidence, lakini sasa huwezi kukimbia vita, lazima upambane. Na niseme tu kwamba bado tuna changamoto kidogo ya squad, kwa maana ya kwamba tuna wachezaji karibu ukiangalia ni wale wale kila siku, na wengine tunatarajia wakati wote wanaweza kumaliza mafunzo yao wakaungana na timu, kwa hiyo tukawa na timu iliyokuwa imekamilika. Kwa sababu sasa hivi juzi tumecheza mechi ngumu na Azam, tumetumia a lot of energy. Ukiangalia leo watu kama hawakuwa na energy ya kutosha. Sasa inawezekana tulikuwa na fatiki kwa mbali, lakini sio sababu, kwa sababu tuliweza kuitoa tukacheza. Lakini kikubwa ni kwamba makosa tuliyofanya ni kwamba tumekuwa na kuwapa nafasi kubwa ya kuweza kucheza. Kwanza kabisa tuliwaambia magoli matatu mpaka sasa tumefungwa ni mengi sana kwa standard ambayo huwa tunacheza. Kufunga magoli matatu ni mengi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba Hatuwezi kufunga magoli mengine ya ziada, na nikawaambia wazi kwamba tukilegea zaidi tunaweza tukafunga magoli zaidi ya matatu. Kwa hiyo tukajaribu kurudi kwenye mfumo wetu wa zamani, tukaweka fullbacks na ule wa kawaida tu 4-4-2. Na tukaongeza nani kidogo, lakini still bado kuna nafasi tulikuwa tunawaachia wanakuja, nadhani kama kuna mara moja mbili zimegonga posti pale. Kwa hiyo ni makosa nadhani pia na experience kidogo ya ile confidence ya kuwa na mpira. Wenzetu tofauti, wakiwa pata mpira wanakuwa na confidence, anakuwa na option ya watu wengi wanamsupport. Sasa sisi bado ile experience ya pamoja haijatengenezwa. Wenzetu na labda mwaka wa pili wa tatu sasa wanakuwa na same team. Sisi tunakuwa tunaibadilisha team inakuwa ina change. Kwa hiyo ule mwendelezo unakuwa ni mdogo kwa sababu combination ya kuweza kufahamiana inatakiwa ukae mrefu ili muweze kucheza vizuri.